9 Dubai inavumbua pipa la kwanza la mafuta. Leo wako milioni 3. Watu milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Kwamba sisi watu milioni 63 ni ndondocha. Hatuwezi kukaa pale tukasimamia bandari yetu. Kongo wakaingiza hela, Burundi wakaingiza hela, Uganda wakaingiza hela, Malawi wakaingiza hela, Zambia wakaingiza, kwamba hatuwezi. Tumewapa Dubai watu milioni 3 ndio watuendeshe sisi mpaka kiama atakaporudi Yesu. Tuna akili timamu sisi? Unaondoaje tatizo la ajira? Hizi hapa barabara za mwendo kasi, labda mtanielewa. Iko hivi, serikali imechukua kodi yako, yangu, ya yule, ya mwingine, wamejengea hizo BRT na zingine wamekopa. Sisi ndio tutalipa, sisi ndio tutalipa. Wamejenga hizo barabara za mwendo kasi hapo, hizo hapo. Wamenunua magari, kusimamia gari liende posta lirudi hapa liingize fedha, na lina barabara yake ambayo haiingiliwi. Hawawezi, yamekufa yote. Kwa sasa hivi wanatafuta mwekezaji wa kusimamia hizo BRT. Wanasema hivi, wana mpango wa kumpa mtu kutoka Uarabuni ndio alete magari yake hapa. Wewe ukipanda basi kutoka Kimara umlipe Mwarabu, akipata faida aende kujenga Uarabuni. Sasa mimi nawauliza, kuliko mpe Mwarabu, kwa nini usimpe hata Shabibi? Shabibi ni CCM, ni mbunge wa CCM, au mpe Abudi, ni ma CCM wenzenu. Lakini wale wakiingiza pesa zitabaki kwenye mzunguko wetu, lakini wanataka wampe Mwarabu. Tukisema haya tunaonekana wabaya. Haya ni mambo mabaya haya. Haya ni mambo ya kunyamaziwa haya. Haya ndio mnataka tukae kimya, alafu mnakatisha watu tamaa. Mnazungumza Simba na Yanga, watoto wenu hawajui destiny yao. Mnafanya kazi kwenye mazingira haya, mnakula utumbo na vichwa vya kuku katikati ya utajiri. Watu hamna uhakika wa sehemu ya kulala. Alafu mpaka mfanyiwe nini nyie? Nani aliyewaroga? Watoto wenu wanakwenda shuleni, afisa elimu analipwa hela na serikali, anapewa gari ya serikali, anapewa nyumba na serikali, asimamie elimu. Yeye hasomeshi mtoto kwenye hiyo shule anayoisimamia, alafu mtoto wako ndio anasomesha hapo. Neno la Mungu linasema hata wabaya wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Hakuna mtu ambaye mtoto wake atamuomba mkate ampe jiwe, au atamuomba samaki ampe nyoka. Kama afisa elimu anayetakiwa kusimamia elimu haamini hiyo elimu, inakuwaje mtoto wako akasome hapo? No wonder Tanzania ni nchi yenye madini ya Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani. Lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Na wakataji na watu walioajiriwa na Tanzanite kwa wingi ni Wahindi. Mtoto wako anaenda kusoma shuleni, panzi ana miguu mingapi? Watoto wa Wahindi wanasoma namna ya kuchukua Tanzanite ya wajinga waondoke nayo. Alafu mko sawa, mnaona mko sawa, mko relaxed. JKT Ruvu, si Simba, si Yanga, ndio mijadala yenu. Nani amewaroga nyie watu? Dar es Salaam mna disappoint nchi hii. Nyie ndio watu ambao mlipaswa kuwa mstari wa mbele kupigania taifa hili. Taifa letu linauzwa, limetekwa, kuna state capture. Kuna kikundi cha watu wasiozidi 20 wanamiliki nchi, wanatesa watu wengine. Askari hao wanaotumiwa nao wanateseka. Tulikuwa mimi natembea, watu wa usalama wa taifa wananifuatilia. Mimi siogopi kufa, lakini unafia nani kama watu wenyewe ndio sisi? People were not serious. Lissu alipigwa risasi 16, amesimama kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Leo Rais Samia anataka kumfunga na kesi ya treason. Hukumu ya treason ni kunyongwa mpaka kufa, mtu ambaye Mungu ndiye aliyemuokoa. Leo unataka umuue? Chini ya Rais Samia, ndani ya miaka 3 amemshtaki mwenyekiti Mbowe kwa kesi ya ugaidi ya uongo ambayo hukumu yake ni kunyongwa.
Leo anamshtaki mwenyekiti wetu kwa kesi ya uongo ambayo hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Alafu nani anasimama hapa anatuambia sisi twende kwenye uchaguzi ambao kiongozi wetu ameshtakiwa kwa kesi ya uongo ambayo ni ya uongo kabisa? Na watu mpo mtaani mnacheza pool, mnategemea maisha yatajibadilisha yenyewe, mnategemea Mungu atatuma malaika aje kuwaambia haya. Nani aliyewaroga? Lazima tubadilike. Tumekuja kwenu kuwaomba kwamba badilikeni. Maisha haya hayatajibadilisha yenyewe. Maisha haya yatabadilishwa na wananchi wanaojitambua ambao wako tayari kwa mapambano ya kupigania nchi yao. Tusikubali nchi yetu hii iwe nchi ya watu wachache wanaotutesa sisi. Kila mtu anaweza kuishi vizuri, kila unatembea kwenye nchi ambayo ina umri wa miaka 63. Tulikuwa kwa mgao hapo chini hapo, gari zinakwama kwenye mji mkuu wa nchi, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Nchi ya Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake, bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Bandari ya Dar es Salaam. Sisi tumejaliwa neema ya kila aina. Watu wetu ni maskini, wanateswa na kikundi cha watu. Tunazungumza kuhusu vitu vya kawaida, madawati shuleni. Tunazungumza kuhusu matundu ya choo. Tunazungumza kuhusu maji. Lini tutazungumza kuhusu makazi bora kwa kila mtu? Unakwenda nchi kama Norway, mtu asiyekuwa na kazi analipwa na serikali. Norway wana gesi tu ambayo sisi ukienda Mtwara na Lindi tuna gesi futi za ujazo trilioni 57.5. Tunakwenda kuomba Norway msaada ambao sisi tuna gesi nyingi kuliko wao. Norway haina dhahabu, Norway haina chuma. Norway wamewekeza kwenye akili za watu. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo, ardhi yenye rutuba, ardhi yenye madini, ardhi yenye miti, ardhi yenye kila kitu. Tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi yetu ina watu, nchi yetu ina ardhi. Kinachokosekana ni siasa safi na uongozi bora, na hatuwezi kuipata bila kupigania mfumo ambao utatupa viongozi wanaowajibika. Sisi Chadema tumesema no reforms no election. Sasa tunajua kuna vyama vingine puppet vitakavyotumiwa na CCM. Sisi tumekataa kutumiwa na CCM. Tunataka mfumo ambao utawezesha kura yako na mimi iwe na thamani. Leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amepigiwa simu hapa na mama mmoja, na alisema mwenyewe, hamkumsikia? Alisema yeye mwenyewe kwamba mama mmoja amempigia simu hapa Dar es Salaam, ameenda hospitali, anaambiwa anunue mkasi, anunue pamba, sina gloves. Yule mama akaona sina uwezo, akampigia mkuu wa mkoa anataka msaada. Mkuu wa mkoa akamwambia kama huwezi kununua hivyo, nenda mme wako akufanyie operation. Amesema mwenyewe Chalamila. Mpaka sasa hivi yuko kwenye ofisi ya umma hajatolewa. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa mkoa hamumchagui nyie. Mngekuwa mnamchagua, kesho yake wananchi wangemuondoa. Lakini vile vile hata yule aliyemteua hajawajibika kumuondoa kwa sababu hakuogopi wewe. Kwa sababu wewe kura yako haimweki. Rais Samia angejua kura yako ndio inamweka, angemfukuza Chalamila kutoka ofisini kwa kucheza na bosi wake. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ibara ya 8, msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi ni wananchi. Na sehemu B inasema wajibu wa serikali namba 1 ni kustawisha maisha ya watu, ni kufanya wewe utoke kwenye maisha duni kwenda kwenye maisha mazuri. Ndio wajibu wa serikali, na serikali itawajibika kwako. Sasa kama serikali inakujibu kwamba nenda ukamfanyie mke wako operation, hiyo serikali inawajibika kwako? Haiwajibiki kwako, kwa sababu inajua kura yako haiwezi kumweka madarakani. Sisi tumesema tunahitaji mfumo wa kiuchaguzi ambao kura ya mwananchi ndio itamweka kiongozi madarakani. Mkituweka sisi Chadema, tukishindwa kutekeleza yale tunayoyaahidi, muwe na nguvu ya kutupiga chini na kuweka watu wengine ili tuheshimiane katika taifa hili. Ndilo tunalolipigania.
Hilo ndilo tunalolipigania. Wangapi wanaunga mkono kwamba wako tayari kuunga mkono mapambano haya ya kudai tume huru ili wote tuchague? Nyosha mkono tuone. Waandishi wa habari mnaona. Watanzania wanasema no reforms, no reforms. Bila mabadiliko ya kisheria hakutafanyika uchaguzi. Mimi na Tundu Lissu tulichaguliwa na mkutano mkuu wa chama chetu, ukatuambia no reforms no election. Hatutabadili msimamo, tutasimamia maazimio ya mkutano mkuu. Sasa kama kuna wale watu wanatuambia twende tu CCM itupe viti, sisi hatuhitaji viti vya kupewa na CCM. Sisi tunahitaji viti vya kupewa na wananchi. Ili nikisimama bungeni, ili Susan Lyimo akisimama bungeni asisimame kumshukuru rais, asimame kukuzungumzia wewe mwananchi uliyempa kura, sio kumshukuru rais. Tunahitaji mtuunge mkono. Tunahitaji saini milioni 15 ambazo kila mtu ataandika kwenye karatasi ya petition. Iko hapa. Hii hapa.